Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Lazima pana jambo. Nini kinakusumbua? Ni kama huna raha. Eleza muktadha wa dondoo hili. Taja sifa mbili za msemaji zinazojitokeza katika dondoo hili. Eleza toni iliyotumika. Anayesemewa ana mengi yamsumbuayo. Thibitisha. Onyesha jinsi msemaji wa maneno haya anayakuza maudhui ya mabadiliko. Muktadha: msemaji ni Yona, anamwambia Neema, wako kijijini nyumbani kwa Yona na Sara. Yona anasema hivi baada ya kutambua kuwa mwanawe Neema alikuwa anaonekana mwembamba. Sifa za msemaji ambaye ni Yona zinazojitokeza katika dondoo hili, tunaona mwanzo ni mtambuzi, ameweza kutambua kweli Neema hana raha. Pili ni mdadisi, anataka kujua sababu. Na tatu tunaweza kusema ni mwenye huruma, anaonekana kumjali sana Neema. Toni iliyotumika hapa ni ya huruma. Nini kinakusumbua? Huyu ni mtu ambaye anamhurumia mwingine. Vilevile tunaulizwa mambo yanayomsumbua msemewa. Msemewa ni Neema na anasumbuliwa na mambo mengi. Mwanzo, maradhi ya mamake yasiyoondoka. Anasema analeta wasiwasi mwingi. Pili, uhaba wa hela. Hela hazitoshi za kulipia gharama ya matibabu ya mamake. Tatu, kuna mila za Bunju ambazo hazimruhusu Sara kulala kwake na jambo hili linamtatiza Neema. Kazi nyingi zisizoisha na malezi hayatimii atakavyo. Haonani na mwanawe Lemi. Anaondoka asubuhi na mapema Lemi akiwa amelala na anarudi jioni Lemi akiwa amelala. Jinsi msemaji wa maneno haya anayakuza maudhui ya mabadiliko. Huyu ni Yona. Na Yona amepitia mabadiliko mengi. Mwanzo alikuwa mwalimu wa shule ya msingi mwenye bidii. Akabadilika na kuwa mtepetevu hadi anafutwa kwa ule utepetevu wake. Pili, alikuwa mume mwenye mapenzi, anabadilika na kuwa katili ambaye anamchapa Sara. Dina anatuambia walipooana walikuwa na ndoa ya raha. Tatu, alikuwa mwenye kazi, alikuwa ameajiriwa. Anabadilika anapofutwa kazi na kuwa mtu ambaye hana kazi. Pia Yona alikuwa mshika dini, anatuambia wakati mwingine hata alikuwa akihubiri. Anabadilika na kuwa mlevi. Yona alikuwa anasaidia upishi. Sara anatuambia awali wakifanya mazoea hayo, lakini anabadilika baadaye na kujitenga kabisa na kazi za jikoni. Vile vile tunaona baada ya kuwa mbaya pia Yona anabadilika na kuwa mzuri. Tunaona anabadilika kutoka mume asiyemjali mkewe hadi anayemjali. Ametambua kiwango cha maradhi ya Sara na anasema kwamba tabu za Sara zitakuwa zake. Vile vile tunaona amebadilika kutoka mtu asiyethamini watoto wa kike hadi anayewadhamini. Tunaona akiwaonea fahari watoto wake. Pia tunaona Yona amebadilika kutoka kuwa mraibu wa pombe, baadaye anaiacha. Vile vile anabadilika kutoka kwa mtu ambaye alikuwa mchache wa shukurani. Tunaona akiuliza ni lipi la ajabu ambalo Neema amefanya. Lakini huku mwishoni anakuwa mwenye shukurani, hasa kwa Neema, na vile vile anakuja kukiri hata Sara mkewe alifanya mengi.